Gharama zake zinaweza kuwa kama shilingi ngapi kwa mtoko huu hapa leo ambapo umevaa?
Kwa kweli mimi sipendaki kutaja bei wala nisiwadanganye, lakini sio bei kubwa sana. Sio bei kubwa.
Hali ya hewa Dar es Salaam inakuumiza sana mpaka unatembea na hichi kifeni.
Joto.
Ukakisha hivi tukione bwana kifeni hicho hapo cha anatoa joto kidogo. Thamani yake labda.
Hii nilipewa zawadi na bosi zangu wa zamani wa African Star. So sijaweza kujua ni shilingi ngapi.
Ustaa mwingi Mimi Mars jamani.
Amna, ni joto tu, afu mimi sipendi nikitoka jasho nawashwa. Kwa hiyo inakuwa ni uncomfortable sana. Kwa hiyo sitaki kuwa na, kama naweza kujiepusha na hilo swala najiepusha. Ndio.
Mikasa Sukasa kwangu mimi nimeipenda sana kuliko hata Lala ambayo amefanya na Marioo binafsi, kwa sababu unaona vibe yako, nimeona huyu ndio Mimi Mars ambaye namjua siku zote kwa tofauti na Lala. Mwaka huu umeachia project mbili. Kwa mwaka labda tutarajie nini zaidi kutoka kwa Mimi Mars kwenye upande wa kazi zaidi?
Mwakani nimeandaa EP kwa ajili ya mashabiki zangu na kwa ajili yenyewe wasikilizaji, so mkae mkao wa kupokea EP kali kutoka kwangu.
Tathmini ya wasanii wa kike kwenye game mwaka 2022 umeionaje na mnajiona wapi kwa mwaka unaofuata 2023?
Tunazidi kutoboa. Ndio nachoweza kusema, manake wasichana wameongeza kasi, wanafanya kazi kwa bidii na wengi wanajitokeza sasa hivi. So nafurahi kuona kwamba competition kidogo inaongezeka, inampa mtu motisha wa kupiga kazi. Unajua mkiwa wachache mnachukulia vitu easy sana. Kwa hiyo mwakani naona mambo yatakuwa hatari fire, maana naamini kuna wasanii wengine wa kike mwakani wanakuja kutoboa vibaya mno.
Kwa mfano sasa hivi mtu akikuuliza Mimi Mars, kati ya mziki na filamu kipi ambacho kinakulipa zaidi, wewe unamjibu vipi?
Filamu.
Filamu.
Yes.
Kwa nini?
Sasa si ndio hivyo, unajua yani ipo standard, ni kitu ambacho kipo kwenye mziki, ni inaweza biashara ikaenda vizuri au vibaya, inategemea, lakini kwa filamu unajua kwamba ni standard, ni ipo na kipo kila mwisho wa mwezi kipo.
Nimekusikia kwenye show unasema hujafanya show kwa mwaka huu kutokana na mnashindwana labda na wananchi au na mapromota. Huenda kama Mimi Mars ana gharama nyingi sana mpaka anafanya show au ni aje mpaka mnashindwana sasa?
Kama umeangalia performance zangu unajua kwamba kuna gharama nyingi inahitajika. Kuna dancers zaidi ya wawili, kuna kuwavalisha wao, kuna kuwalipa wao, kuna kuwasafirisha wao, kuna kuwalisha wao. Kwa hiyo yani hiyo tayari ni gharama yenyewe kubwa. So imagine ukilipwa hela ambayo ukitoka hapo kwenye show imeisha kwenye kugharamikia dancers. Mimi narudi nyumbani na nini, naishije, na kulaje, nalipaje kodi? Au wanataka nikadange? Siwezi. Kwa hiyo kama umeshindwa kufika bei, mimi nawaambiaga kabisa tunaweza kufanya next time ambapo pale mnaona bei yangu mnaweza kufikia, na kwa sababu mnaijua basi tutakutana next time. Yani sio kwa ubaya, lakini nafsi yangu mimi haitoridhia kufanya show ambayo unajua kabisa narudi nyumbani sina chochote. Mimi na watu pia ambao nawagharamikia kwenye familia yangu, so siwezi kufanya tu kazi eti ili mradi nionekane nafanya kazi napiga show. Hapana.
Kwani show yako unataka ulipe kama shilingi ngapi kwa show moja?
Wewe tena. Tutafutane pembeni chemba.
Huko hili itabidi tuzungumze huko tunatembea kidogo. Sijakuona kwenye mwaliko wote wa kwenye album listening ya Marioo. Hakukupa mwaliko au ni aje?
No, nilikuwepo, nilipewa mwaliko lakini mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nimesafiri. Yes.
Kwenye uzinduzi wa tegemea tutakuona.
Uzinduzi pia ni kwa bahati mbaya nitakuwa nimesafiri. Yes.
Mbona kama unamkwepa kijana wetu?
Hapana, simkwepi. Kama usiku wa leo nitakuwa kwenye Ajux. Kwa hiyo nipo, ni ratiba tu sasa inabidi ziendelee, maisha yaendelee. Kwa hiyo bahati mbaya ratiba yangu haiwezi kuendana hivyo tu.
I hope unaona maswali ambayo yanaendelea mitandaoni kwamba hujapewa mwaliko, labda sasa kama sasa hivi labda ampo pamoja kama mwanzo hamna huo ukaribu.
Kwa hiyo nimeongea naye kama mshikaji wangu anajua kabisa, na nimemtaarifu kwamba mimi nakutakia kila heri, lakini sitaki kuwepo hivyo, na ameelewa, hana noma.
Hajakuvimbia kwa hiyo.
We anavimbaje? Hawezi kuvimba, hawezi kuvimba.
Hii ya mwisho amechangia kwenye uandishi wote, labda amekuandikia kwenye hii ngoma Mikasa Sukasa?
Hajahusika kwenye uandishi. Yeah.
Basi cha mwisho kushana mashabiki zako kwa ajili ya 2023 Mimi Mars zaidi.
Mimi Mars zaidi wakae mkao wa kupokea EP na kazi nzuri na kuona kolabo nyingi zaidi, kuona show na kuja kwenye mikoa mbalimbali. Tutakuwa kuna tour yetu yenyewe ka club tour amazing. Kwa hiyo wakae mkao wa kupokea Mimi Mars kwenye mziki zaidi kuliko kwenye uigizaji.
Sisi tutakuwepo wote kwenye hizo tour unazosema. Mimi Mars huyu hapa tushamalizana naye. Kama una comment yote hapo chini kupitia East Africa.